Mimi naitwa Wilson Nchanjala Shelukindo, mchezaji wa zamani wa Coastal Union na African Sports na AICC Arusha. Kwa mpira wa jana, kwa jinsi nilivyouona, kwa kweli Simba wamecheza vizuri, wamecheza mpira mzuri, wamejituma. Hakuna mchezaji yote ambaye alicheza chini ya kiwango. Kila aliyepata nafasi aliitumia, pamoja na makosa ambayo yalikuwepo kwa baadhi ya wachezaji. Wakati mahali pa kutoa pasi yeye anashuti na mahali pa kushuti yeye anatoa pasi. Kwa hiyo kulikuwa na makosa hayo ambayo mimi nimeyaona kama mwalimu wa mpira. Kwa hiyo ni faraja kwetu pia Simba kushinda, kwa sababu ameungana na Yanga kuingia kwenye hatua ya robo finali. Hiyo imetujengea heshima sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwa kila mtu, sio washabiki wa timu tu, lakini tuwe wapenzi wa mpira kwa faida ya maendeleo ya mchezo wa mpira kwa nchi yetu ya Tanzania. Tuwe kitu kimoja kwa ajili ya hatua zinazofuata ili tuweze kuwafanya vizuri zaidi. Asante.
Umeniambia ulisha kuchezeaga ACFC.
Coastal Union, African Sports, Kwakwani Rangers, Bandari Tanga, nimecheza AICC Arusha.
AICC
AICC Arusha wakati wa uzuri wake.
Ulifikaga ligi kuu?
Ligi kuu hatujakwenda, lakini tulifika kanda hadi michezo ilipofuta kwa mashirika ya umma.
Wewe kama mdau wa mpira unahisi ni kitu gani kinapelekea mpaka sasa hivi Arusha hatujapata timu ya kudumu katika ligi kuu?
Ni umoja. Ni umoja. Ni umoja na viongozi nafikiri kutokuwa pamoja na wenye timu. Kwa hiyo hiyo inatuangusha sana. Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wameipita Arusha, wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana kuwekeza kwenye timu. Kwa mfano kuongelea tu karibu hii ambayo ilikuwa inaitwa Arusha United chini ya Gambo. Nafikiri alikosa ushirikiano na wananchi au na baadhi ya viongozi hapa Arusha. Na pia wanakosea wakati wanataka kuanzisha timu au kuweka timu hapa Arusha, hawashirikishi wale watu ambao ni wa mpira. Wao wanachukua watu ambao sio watu wa mpira, labda ni marafiki ni na nini, lakini hapa kuna watu ambao wakitanguzwa kwenye mpira hapa Arusha timu zinaweza zikasonga mbele zaidi.
Kitu gani kifanyike sasa ili angalau basi tushiriki ligi kuu? Mbona kama tuna timu nzuri sana, tuna Flamingo ambao sasa hivi inaitwa Mbuni, tuna Mbuni.
Mbuni, kuna TMA.
Kuna timu ngapi mpaka sasa hivi Arusha ambazo huenda tutarajie kuziona ligi kuu?
Kuna TMA, TMA na Mbuni ambazo zote ni za jeshi.
Inabidi wafanye nini ili tushiriki ligi kuu?
Vitu vya kuzingatia zaidi ni utaalamu. Utaalamu na pia kupata wachezaji bora na viongozi bora. Na wachezaji pia angalau waweze kujituma ili waweze kufanikiwa zaidi kuweza kuvuka hapo walipo. Kwa sababu mwanzoni timu zetu huwa zinaongoza ligi hii daraja la kwanza. Lakini sasa hivi tunarudi nyuma kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri ligi inaongozwa na timu ya Mbeya kama sikosei, Capco, Sui Copco. Unaona Pamba nao wanakuja juu. Kwa hiyo timu zetu kwa kweli zimeshuka kiwango. Nafikiri wamekosa kujituma zaidi. Sasa sijui ni benchi la ufundi uweze kuongeza utaalamu zaidi au kuongeza hata kupanua benchi la ufundi. Kwa sababu Arusha tuna hazina ya makocha wengi sana. Mpaka wakufunzi wa makocha wapo hapa Arusha, lakini hawatumiwi. Kwa mfano Coastal Union, kocha msaidizi anaitwa Fikiri Elias ambaye ni mkufunzi wa makocha na kwenye hii Academy ya Future Stars. Coastal amemchukua, mafanikio tunayaona.
Wakazi wengi wa Arusha wamejaa ule Usimba na Yanga. Vipi kunachangia timu zilizoko hapa ndani kukosa sapoti na kuto kunyanyuka?
Hiyo kwa kweli umeongea kitaalamu. Hiyo kwa namna moja au nyingine, ndugu mwandishi, inachangia kwa sababu hizi Simba na Yanga huwezi kuziondoa Tanzania yote hii.
Simba ilipo na mashabiki wapo, hata kama ni Lushoto huko waende sui Kigoma waende wapi. Sasa hiyo kitu pia inachangia. Kwa mfano hapa sasa hivi ije Simba icheze na TMA au na Mbuni, yani watu wamehama, watu wamehama. Hiyo pia inachangia kutopenda timu za nyumbani inachangia.
Nataka uniambie katika historia yako ya mpira ulipokuwa unacheza, ni tukio gani ulikutanaga nalo ambalo lilikutisha? Wanasemaga kwenye mpira unaweza kuwa unaenda kufunga goli muda mwingine usione goli au mpira ukageuka jiwe au hata kichwa cha mbuzi. Ulishakutanaga na tukio gani katika kucheza mpira ambalo ulihisi kweli uchawi upo?
Mimi nimekutana nayo. Unavyoongea hivi ni kama kuna waandishi wa nani Da24 pia nao walinihoji mwaka juzi, waliniuliza swali kama la kwako. Mimi wakati nacheza mpira Coastal Union tulicheza na timu ya kama sikosei ni Mzalendo au Mchaka Mchaka. Mimi niliweza kufungwa goli center. Yaani sioni. Yaani sikuona kabisa kama niko kiwanjani. Nimeona giza. Lakini baada ya kutolewa nje naona kabisa cha wenzangu. Nikiingia ndani sioni. Kwa hiyo kweli mazingara au uchawi mpirani upo. Mimi naweza kuongea mengi sana, lakini kwa hilo ngoja niachie hapo.
Lipi lingine la kutisha ambalo rafiki yako alishawahi kukusimulia?
Ni mambo mengi. Mambo mengi kwenye mpira. Kwa mfano sisi Coastal Union kulikuwa na mtaalamu mmoja anaitwa Malik. Huyo mzee anatoka Lamu. Miaka 76 hiyo 77. Nyerere wakati huo nani chama cha mpira TF nafikiri ilikuwa inaita FAT iliishiwa, ilikuwa haina hela. Nyerere akatoa kombe ambayo ilikuwa inaitwa Ufuma Cup, yani operation futa madeni. Yule mtaalamu wetu sisi tulianzia hapa Arusha hapa tukacheza na timu ya Jumuiya. Jumuiya nao walikuwa sio wabaya sana kwenye mambo ya kimazingira, lakini tuliwezi amini walitangulia bao 2. Yule mzee akasema mimi hapa naenda kupindua, tunashinda, tukashinda 4-2. Tukaenda Dar es Salaam kukutana na kina wakati ule iko Nyota Afrika, nafikiri hii Yanga baada ya kutengana wakaingia kule Nyota Afrika Morogoro kabla ya kuunda Pan Africa. Lile kombe akasema mnalichukua, na tukachukua kwa lile kombe. Mechi ya mwisho ilikuwa ni Simba na hiyo Nyota Afrika. Wakitoka draw tunachukua kombe. Wakatoka draw. Toka draw kimazingira mazingira tukachukua ile kombe. Kwa mimi ni ushahidi mkubwa sana na mwingi wa uchawi katika mpira upo. Asikudanganye mtu, upo.
Kwa ili niweze kuwa vizuri pia uwanjani, natakiwa niende nikajipundike kidogo au inakuwaje?
Hiyo sasa hiyo kamati ya ufundi iko kivyake na benchi la ufundi ipo kivyake. Kwa hiyo watakiwa kwanza umfanye mazoezi, mwalimu awafundishe kama kuna mfumo, ndio na wachezaji pia kujituma. Hivyo vitu vingine vinachagiza. Ya, vinachagiza.
Hivi katika timu za kimataifa pia huenda una uzoefu kidogo au ulishasikia tetesi. Tunajua kwa timu za Kiafrika asilimia kubwa watu wanaamini pia kiasi fulani kwenye masuala ya kishirikina kupata matokeo. Vipi timu za Ulaya nako kuna matunguru?
Mimi kwa mfano kuna timu moja si nimeisahau. Unajua ile tai, ndege tai wakiwa kiwanjani lazima ndege tai awepo.
Timu ya
Si Ulaya ya England. Hebu ifanyie utafiti, mimi nimesahau hiyo timu. Ipo. Kwa hiyo sasa sijui kama ni chagizo au ni nini.
Kwa matunguri ni kila mahali.
Hiyo yani kila mahali pana uchawi wa aina yake. Ukienda Arabuni kuna vitabu, ukienda sijui wapi, kila watu wana aina yao ya kitaalamu nje ya ufundi wa wa kimpira.
Kuna ule mchezaji wa timu ya taifa kama sio Misri, si ni timu gani yule? Anaingiaga na kachupa kake na kataulo kake yule. Ushamuona yule kipa yule?
Namkumbuka. Nafikiri ni El Shenawy, nafikiri kama sahau. Kama sikosei. Ndio.
Ushirikina ni mwingi wa kutosha.
Upo mpirani, upo. Upo, sema tu kwa sababu hii ni media. Siwezi kuelezea mengi sana. Lakini uchawi mpirani huko. Mimi ni ushahidi mkubwa sana. Kwa sababu mimi nilikuwa goalkeeper. Kwa hiyo kuna vitu ilikuwa tunafanyaga au tunapewa, unafanya hivi. Kwa hiyo kwa kweli upo. Upo.